Sogea mbele kiongozi.
Msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Ulanga ambapo kamati ya Chama cha Mapinduzi mkoa pamoja na mbunge wa jimbo hili la Ulanga wamefika kuangalia ni nini haswa ambacho kinaendelea baada ya jana kuja kukagua na kukuta vyoo ambavyo vilikuwa havitoi maji. Leo ifika mbunge hapa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa kuangalia ni nini haswa ambacho kimeweza kufanyika baada ya wao kutoa maagizo ya maji kuanza kutoka katika hospitali hii ya wilaya ya Ulanga. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganisha na viongozi hao usikie na kuona ni nini haswa ambacho wamekizungumza baada ya kushuhudia maji yakiwa yanatoka katika vyoo vya hospitali hii ya wilaya ya Ulanga.
Naitwa Salim Alaudin Hasha, mbunge wa jimbo la Ulanga, nikiongozana na mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro kwenye ziara. Jana tulikuja hospitali ya wilaya kufanya ziara pamoja na kufanya usafi. Tulikuta kuna changamoto ya maji na tulikubaliana na wataalamu wa maji kuhakikisha kwamba leo maji yatakuwa yametoka. Kwa hiyo tumetoka kwenye ziara nyingine, tulikuwa na tamasha letu la kumpongeza mama. Tulivyokuwa tunarudi tukasema tupite tuhakikishe kweli kwamba maji yanatoka, lakini pia mmefika na nyewe mmejionea kwamba maji yanatoka na tunaamini kwamba itaendelea kuwa hivyo. Lazimika tufanye hata ziara za usiku ili kuhakikisha kwamba haya maji yanatoka kila siku. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tulikuwa tumelifanya.
Labda mheshimiwa, changamoto ilikuwa ni nini hadi kupelekea maji kukosekana katika hospitali?
Changamoto nafikiri ilikuwa ni mipango kazi ya kwao wenyewe kutokuweka vizuri, kwa sababu huwezi ukawa unajenga majengo mazuri na hauna maji. Changamoto ya jana ilikuwepo, mtaalamu wa maji alisema na nyinyi mlimsikia. Changamoto ilikuwa hawana fungu la kulipia maji. Lakini bahati nzuri DMO alikuwepo, alisema fungu lipo na kwamba leo maji yanaweza kulipiwa na maji yakatoka. Kwa hiyo alifanywa hivyo pia na maji yameendelea kutoka. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ambayo mimi waliniambia.
Na ilichukua muda gani?
Ni muda wa takriban masaa, kwa sababu jana tulikuja hapa asubuhi na leo mpaka hii jioni tumekuta maji tayari yanatoka. Lakini changamoto ya maji ilikuwa zaidi ya miaka miwili.
Kwa majina naitwa Engineer Festo Mnosi, kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Ulanga. Ni kweli kulikuwa kuna changamoto ya maji, lakini changamoto iliyokuwepo hapa ni kwamba tuna vyanzo viwili vya maji. Kuna maji ya kisima hichi hapa tunatumia pumping system, na maji ya mtiririko kule juu ambayo yanatoka kwenye milima gravity system. Maana hapa sisi tulikuwa tunapata maji ambayo yanatukuja kwa njia ya gravity system. Mpaka sasa hapa hospitali wanadaiwa shilingi milioni 4 kwa mwezi uliopita. Umeona? Kwa hiyo je, maana yake nataka tuangalie je, bajeti yao inaweza kumudu tukiunguma masaa 20, masaa 24? Maana yake cha msingi kama nani DMO au mtu wa afya wanaweza kaamua wenyewe au kama wao, je, bajeti yao ya maji ikoje? Maana yake bajeti yao ya maji je itatosha? Ndio maana mpaka jana imeonekana kwamba tatizo la miaka miwili, lakini si kweli. Ndani ya miaka miwili mita pale imesoma, kila siku wanapata maji na mita cubic zinaonesha, mita inaonyesha. Si changamoto kama ndani ya miaka miwili wamekosa huduma ya maji. Hapana, maji yapo, isipokuwa alikuwa yanatoka. Lakini ukiangalia, ukipiga mahesabu vivyo vitanda 111, ukipiga ukigawanya kwa idadi ya watu pale, unakuta kama kila kitanda kimetumia mita cubic 313.
Engineer, licha ya kuwa unasema maji yapo ya kutosha, jana tulifika hapa na mheshimiwa mbunge kata na kagua, hatukukuta maji. Nyinyi kama RUWASA mlikuwa na taarifa ya kwamba hospitali hapana maji?
Ndio maji yapo, lakini maji yapo. Ndio maana ukiangalia kwa mfano maji, lengo kubwa si ni kufikisha maji kwenye tenki, ila kuna maeneo, baadhi ya maeneo matenki mengine. Ndio maana ukienda kwenye magesi au majumba makubwa au taasisi zote kubwa, unakuta wanakuwa na tenki moja kubwa ambayo reservoir inakuwa ina contain.
Engineer, samahani kidogo.
Naam.
Umeulizwa swali unajibu tofauti.
Sawa.
Tumeulizana hivi, sisi tumefika hapa tumekuta maji hamna. Kwenye maelezo yako unasema maji yapo. Ina maana sisi tumedanganya.
Hapana, maji yalikuwepo yapo, ila yanapatikana kwa uchache kulingana na nini mtambo unaotumika pale,
Na kwa maelezo yako unasema maji ya kutosha kuliko ambavyo tunafikiria. Tunapataje kwa uchache na kati maji yako kwa maji yako ya kutosha?
kulingana na maji ambayo yanapatikana. Kwa mfano mwezi huu, mwezi Juni, imepatikana lita 766,000, 764,000 ambao maji yameshatumika katika hospitali hii.
Engineer, umemaliza tatizo la maji, maji tutapata.
Naam. Sawa. Ndio.
Tukianza kubishana tutashindwana bure.
Sawa.
Kama maji yako mengi na tumefika tumekuta maji hamna na wewe unakuja kutuambia maji yapo, tutakuwa tumeshindana. Lakini kwa sababu tumesolve tatizo limeisha, tukubaliane kulikuwa na tatizo na mmeamua kulisolve.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa tukianza kushindana kusema maji yako mengi na kati hatuyaoni sisi, ina maana sasa sisi tutakuwa tunawaambia nini hao wananchi? Ina maana sisi ni waongo.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Lakini sambamba na hilo, injinia ambaye tumekutana naye jana Amesema kwamba tatizo kubwa linalowafanya wao wasilete maji hospitali hapa kwamba wanaidai hospitali.
Tumesolve ndio.
Ndio mpaka sasa ndio shilingi milioni 4.
Lakini sambamba na hiyo, mjue wazi kwamba hapa hii ni huduma ya jamii, na rais wetu anahangaika kwa asilimia kubwa kuhakikisha Watanzania wake hawapati shida kwenye maeneo ya huduma za jamii. Sasa hili tunaomba nyinyi wenzetu wa RUWASA mliangalie kwa makini sana.
Hospitali ni huduma ya jamii. Ni kwamba wanaotibiwa, upo watu wamekuja kutibiwa hawajaja kufurahi. Kwa ina maana muhitaji wa maji ni mkubwa. Mnapokuwa mnatoa maamuzi kwamba sasa hawa hawajalipa bili na mkate maji, toeni basi taarifa katika kila taasisi. Hakikisha imefika taarifa kwa mkurugenzi, hakikisha imefika taarifa kwa mheshimiwa mbunge, hakikisha imefika taarifa kwa kwenu wenyewe, taarifa mmeipa hospitali, ili sasa wajue, taasisi zote hizi zijue kwamba maji ya hospitali.